Niko na msanii na mjasiriamali Shilole na ni exclusive interview. Karibu, mimi naitwa Vido. Shishi, mambo vipi?
Yeah, safi kabisa. Vipi video vidonga?
Tuko vizuri. Na tuko Kigoma.
Hali ya hewa ni nzuri, unyama ni mwingi. Tuna enjoy.
Huku huko kwa ajili ya show na umeachia wimbo wako hivi karibuni. Watu walikuwa wanakuambia uwape wimbo sana. Sasa umewaletea huu wimbo. Unahisi wameupokea?
Huu ni wimbo wa yeah, wameupokea. Ni wimbo wa tuseme ni kupeana moyo. Kwa hiyo mimi sijatengeneza nyimbo ya kuperformia. Nimetengeneza nyimbo ambayo tu mtu akiwepo kwenye sehemu yoyote ya shughuli za kijamii, basi akiusikia wimbo huo unampa nguvu, unampa faraja ya kupambana. Ni unaita ni motivation song. Hivi ni motivation song ama ni inspiration song? Inakuwa ni inspiration song. Kwa hiyo hiyo ni kwa ajili ya watu wapambanaji tu ambao unajua na wewe ni mtu unapambana na nini. Kwa ile ngoma ukisikia inakutia moyo zaidi na kuona kwamba kila kitu kinawezekana na unaweza kuwa yoyote yule kwenye maisha yako. Kubwa ni kutokata tamaa tu.
Okay.
Yeah.
Wengi kiu yao walikuwa wanatamani upige madude kama unapindua meza.
Yapo, lakini sasa hatuwezi kupiga tu back to back. Yapo wataona ngoma zingine lipo na magoma mengi kwa kweli. Yaani afu nimefanya collab na wasanii wengi wengi. Kwa labda watutegemee tu watakapokuja kuniona nimetoka na app. Yes.
Nani EP.
Inaitwa ni AP eh? Hiyo hiyo, hiyo hiyo EP.
Unaelewa kirefu chake?
EP si mchanganyiko wa nyimbo nyingi.
Kwa kirefu yani inamaanisha, sio maana. Kirefu chake unaelewa? EP yani kwa neno moja ile E inasimama kama nini na P inasimama kama nini?
Nation.
EP?
Hiyo hiyo EP Nation. Kwamba mchanganyiko wa nyimbo zote.
Inaitwa extended playlist.
Unaona sasa mimi ningeweza wapi kuyataja mambo ya extended playlist. Kwa kweli ni mambo magumu ya kizungu. Tuishie kwenye EP.
Sawa,
Kifupi chake EP Nation.
nani anakuandikia?
Nyimbo nyingi nimeandikiwa na Darasa kama 4. Nyimbo zingine nimeandikiwa mbili kaniandikia Barnaba, tatu kaniandikia Hamadai. Jinako uliniahidi kuniandikia nyimbo japokuwa tushafanya collaboration, lakini I think ataniandikia ili mambo ya EP Nation yaendelee kuwa mazuri. Collaborate nini EP.
Okay. Sasa umewataja hao wote na umesema hata wimbo uliotoa haujautoa kwa ajili ya kuperform. Nilikuwa nasoma comment. Shilole yuko na The Festival anaenda kuperform nini sasa, hajatoa muziki muda mrefu na nini na nini. Unaziona zile comment na unachukuliaje ambao wanakuona unaitwa kwenye?
Naziona zile comment, unajua comment ni comment tu, hazikufanya ukatoka kwenye line. Na unajua labda kwa sababu hawajaniona kwenye stage muda mrefu. Unajua mimi niko full package. Naweza nisiwepo kwenye stage lakini nikawepo kwenye sehemu fulani ambao muonekano wangu tu ukawapa moyo watu, ukawavutia. Uwepo wangu tu sehemu ukawa ni moja ya kitu ambacho kitasaidia. Sio lazima mpaka upande stage ni ukaanze kuhangaika kuruka ruka, lakini japo kwamba siwezi, sio kwamba siwezi, naweza. Nataka niwaambie tu kwamba msanii kwa mimi ninavyojijua ninaweza kufanya kila kitu na ninaweza kuperform vizuri. Nataka tu leo waone kwenye stage la Nandy Festival, waone kwamba nguvu yangu ipo na nguvu yangu ni kubwa sana. Ni vile tu kwa sababu walikuwa wameona sijatoa ngoma muda mrefu.
Of course wanajua Shishi una jina, una ushawishi na kila kitu, lakini baadhi yao unaona kabisa wana kiu ya burudani, yani wanataka Shishi aimbe, acheze pale, wakiangalia mwili.
Kwenye kucheza sasa mimi nitakuwa tu kama Koffi Olomide Mopao, kwamba ninaimba, mmeniona, tunaburudika, wapo watu watakao dance, sio lazima nifanye vyote. Yani sio lazima. So mimi tayari nishatengeneza brand yangu ni kubwa, kwa hiyo kuna watu wanapenda kusikiza nyimbo tu, sio lazima wakuone msanii.
Okay.
Yeah.
Umeona umeitwa pia Wasafi Festival. Yani kwamba ni mashavu huku umo huku umo, lakini Diamond kuna kipindi aliwahi kuahidi kitu, sijui aliwahi kukitekeleza kwenye ile harusi yako ya kwanza.
Mambo ya Arusha gapitaga na wewe na wakati mpaka leo.
Ulipewaga lakini ama
Mimi naona mpaka wananipigia sasa, ndo mambo hayo mambo sasa ndo mambo ya Wasafi Festival. Kwa hivyo sasa mnaweza kumpokelea au tusubiri kwanza? Kwa hivyo sasa mimi binafsi yangu nafurahia kuona naitwa sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya entertainment. Kila mmoja ananichukulia kwa anavyonichukulia yeye. Ukiachilia mbali labda Wasafi Festival labda wanataka Shishi aende akawa anawapikia wasanii na timu nzima ya WCB, lakini pia kwenda kusalimia mashabiki zangu na kuwaimbia nyimbo mbili tatu. Yaani ili tu burudani ziendelee. Si unanielewa? Kama hivi unavyoona hapa kwa Nandy tunafanya vizuri, tumekuja jana shangu limekuwa la hatari, tumeenda kufanya vitu vya jamii. Si umeona sasa hivi ndio vitu ambavyo vinatakiwa, sio lazima tu stejini. Kwa hivyo wapo watakaofanya stejini warukeruke, sawa. Mimi nitafanya performance yangu ambayo nitaenda kuideliver vizuri kwa mashabiki zangu, watafurahi hata kuniona tu nikitikisa ziwa. Hey, hivyo yani.
Okay, sawa. Wakati tuko hospitalini tunatoa ule msaada, unaweza kuita, ulimwambia daktari ya kwamba utamuona baada ya pale na unataka mtoto. Na tumesikia kiu yako kubwa, mbona Shilole amechukua muda mrefu hajapata mtoto?
Mambo ni mengi nawe.
Ni kitu inakusumbua kweli?
Mambo ni mengi. Hamna, mimi na watoto tayari hainisumbui, ni sijatulia tu. Nikitulia mambo yatakuwa mazuri, nitaconceive. Kwa mambo sijatuliza, mambo haya yanataka pia utulivu. Eh? Bado naeka
Kwa maana hiyo umejaribu jaribu lakini unaona bado hupati.
bado sijakuwa serious, nitakuwa serious hivi karibuni.
Okay. Na umeenda kwa daktari, umeshauriwa labda una matatizo yote ya kiafya.
Nimeenda kwa daktari akaniambia Shishi uko vizuri. Tulia tu. Yaani nitulie niache eka eka, maana sio mimi naeka eka mara huku maruti manini. Yaani nakimbizana na maisha sana.
Kwa maana hiyo ni kwamba ushajaribu labda ikaharibika au ikawa inatoka mimba.
Sijakuwa serious. Umeelewa mtu akikwambia hakuwa serious, hata tarehe zako unakuwa uzifuatilii. Sasa huwezi kupata mpaka moja kuwa mtulivu. Natakiwa utulie, uanze kufuatilia kila kitu. Kwa hiyo mimi nilienda niambiwa kila kitu kiko vizuri, tunabidi utulie tu sasa kama unataka hilo jambo. Yeah.
Umestruggle kwa muda gani ukuona
Sija struggle ndo nimeanza. Sija struggle.
muda gani
Sasa hivi ndo nataka nianze na mwezi na nusu sisi ndo naanza sasa mambo yangu.
tafuta mtoto?
Mtoto anatafuta. Sema video unanitafuta, sio unatafuta nini mwanangu?
Na ukisema hivyo ndo umeanza, ina maana huyu uliye naye sasa hivi ndo mna plan za kuwa naye na mtoto. Sasa ndio hivyo ama hakuna ubaya wote.
Kuna ubaya gani? Sasa si hata hamna shida. Tazaa.
Na yeye kwake ameridhia, ni kitu mmekiongea.
Hana mtoto, hajawahi kuwa na mtoto. Kwa hiyo akipata mtoto atafurahi sana. Yeah.
Na unajiona kabisa unakuwa mama, utakaa kwa sababu unajua mtu kuwa mama ya mtoto mwingine, kwa sababu kipindi umepata watoto wako ulipata ukiwa mdogo.
Mimi tayari ni mama. Nilikuwa mdogo.
Sasa umekuwa
Sasa hivi ndo nadhani nitamuenjoy sana mtoto wangu kwa sababu nitakuwa nimempata nikiwa na umri sahihi na nimekuwa mkubwa, matured sana. Kwa hiyo nitakuwa yani nitaenjoy kiufupi. Yeah.
mtoto naye atakuenjoy.
Atanienjoy sana.
Zile heka heka za uzazi vipi? Maana umekuwa busy sasa hivi.
Utakapopata zile hekaheka za uzazi sasa unapangilia kila kitu video, kwa sababu ukishaona umesha conceive sasa unaanza kuandaa kufanya maandalizi ya kila kitu ili mtoto anapokuja basi aje kwa raha. Tunaomba heri tu mimi na wazazi wengine ambao wanatamani na wengine. Mimi nashukuru Mungu tayari nao, kwa hiyo nataka tukuongeza.
Okay. So sasa hivi ni bora kuzaa. Una wangapi unafikiria kwa wawili?
Wawili.
Na ndoa hapana tena.
Kwa nini sasa? Kwa nini nasema?
Nisikia tetesi kwamba Shishi hatutaki tena mambo ya kuolewa sasa hivi. Kama ni mwanaume watakaa wataishi wazae.
Hebu tusubiri na time will tell. Kwa nini? Mimi ni mwanamke.
Surprise eh?
Mambo ni mengi jamani.
Mwaka unaisha.
Kufanyaje?
Ndoa.
Ndoa bado kidogo. Yeah.
Lakini unajiona unaingia tena ndani ya ndoa.
Najiona tena mapema sana.
Ukati tamaa.
Ana mele meta. Akana kuona video unahangaika na mikamera yako kicha kicha. Jamani bibi harusi, bwana harusi. Ye shughuli hivyo. Suti imekaa vizuri bibi, mimi niko sherehe yangu itakuwa imetoka Denmark. Bala.
Wewe una mpango wa kuchukua dishi la Denmark. Kumbe vitu viko serious Shishi.
Frida ka. Jamani hebu niacheni nimechoka.
Lakini dini zenu ziko tofauti eh?
Kuna ubaya gani?
Sasa tujue utafunga hivi, maana ndoa za nyuma zote za Kiislamu.
Hamna, yo itakavyokuwa, lakini mimi ni Muislamu, yeye Mkristo, haijalishi. Bomani si papo.
Tutakuwa tumecheza ndoa nyingi sana za kwako.
Hamna shida. Kuna ubaya bado dunia, Mungu kama bado ametuweka kwenye dunia tuendelee. Wewe unabidi tu uishi kwa raha, ifurahie dunia.
Mabinti zako ni wakubwa, umeshawatambulisha mtu wako sasa hivi.
Wamefanyaje? Video Frida anatakiwa kufanyia interview.
Natamani tufahamu tu ile kiuhalisia kwamba
Ni uhalisia gani? Hamna, nikisema uongo.
Huo tu tutaamini, si umesema?
Haiwezekani. Haya mambo ya watoto wangu hayahusiani na haya mambo mengine.
Kwa sababu mwingine anaweza, kuna mtu ninayekutana naye akaniambia ni changamoto sana ukiwa na watoto afu ukampata mwanaume mwingine kwenda kumtambulisha kwa watoto wako, bahati mbaya mkigombana tena ukampata mwingine, ukienda unakuwa mama, kuna hali unajisikia.
Changamoto.
Wewe kwako iko hivyo?
Tuachane na hizo habari, sio vibaya, lakini unaweza kuambia watoto wako, kwani usiwaambie? Si ndio watoto wako sasa, ndio uzao wako. Na wenyewe ni watoto wa kike, watakuwa watayaona.
Unaambia ni uncle au baba?
Kuna anko tena, si baba jamaa. Anko kaka yao Saidi yuko Iringa.
Direct.
Video hebu niache nipumue kidogo. Wewe umenibadilisha sana.
Nimekwenda kwenye video kwa ulikuwa mnataniana pale, unainuka. Watu wenyewe wanainuka. Wewe ndio maana ulikuwa mlipa bili pale.
Hebu niache mambo mengine. Si vitu vya kawaida tu, niko na ndugu zangu. Na leo wakuwa na bahati pale.
Ongeosha vyombo.
Sema basi kwa sababu nawapenda ndugu zangu. Hamna shida, mambo ni mazuri.
Ila ongeosha.
Kuna ubaya gani? Wasingeweza kuosha vyombo. Mimi niko pale, wanaoshaje vyombo? Mambo ni mazuri.
Toka umefika Kigoma, Baba Levo amekupeleka kwao.
Mungu tena hajanipeleka kuwa mbwa, ananidanganya tu saa 9 na saa 9. Au hana kwao Baba Levo. Hebu ngoja tumsubiri aje atupeleke direct.
Maana
Maana aliniambia nimenunua nyumba, nimevunja. Sasa kama amevunja amefanyaje? Si aje anichukue nikapaone. Mimi si ndugu yake.
nafahamu alikuwa anakuomba hela za ujenzi.
Kwa hiyo ndio hivyo yani. Tunamsubiri hapa au tumpigie na simu, maana sasa tume saa 9 anakuja saa 9 mpaka sasa.
Kile tumuinue atupeleke kwake.
Lazima tukapaona, tusiondoke Kigoma bila kwenda kupaona kwao.
Hatuwezi kuondoka Kigoma bila kwenda kupaona kwa Baba Levo. Tumemaliza na Shilole, umemsikia kidogo kuhusiana na mambo ya kufunga ndoa hiyo. Hiyo mpya hiyo mimi nimeipenda Denmark. Nasubiri Shilole la Denmark. Na sisi kama kawaida yetu.
Shela itakuwa inaburuza kama tausi. Shela itaburuza kama tausi, ndoa tutafunga ndani ya fast jet. Kwenye ndege, tukimaliza ndege ikitua shughuli imeisha.
Kwenye private jet kabisa. Kwenye private jet.
Kwenye private jet. Sio shida, mambo ya kawaida tu. Si una enjoy bwana.
Wale walioachana nao watajisikia vibaya.
Kiongozi. Tulikuwa tushamaliza kufunga, tumefunga. Kila mtu na wakati wake.
Kila mtu na bahati yake.
Kila mtu na wakati wake.